Mwaliki bibi, mbona saa usomeki? Mwaliki bibi, aueleweki wewe. Mwaliki bibi, hivi kwani wewe ni nani? Mwaliki.
Wewe tena. Unajua mimi kidogo naona kama unanichanganya. Kwa sababu gani? Cha kwanza kabisa, wewe hapa nyumbani umepajuaje?
Kama unakumbuka nilikwambia nikutakapo nitakupata, kwa sababu hadi kwenu unapajua.
Sawa, nyumbani kwetu napafahamu, lakini sasa mbona umekuja usiku?
Usiwe na shaka, kwani mimi kutembea usiku ni kawaida tu.
Unavyosema kawaida kutembea usiku, hapo kidogo nakuamini. Kwa sababu gani? Wewe ni mtoto wa kike, unajua sasa hivi ni usiku ujue.
Usiwaze, utaelewa polepole. Ah, mimi nimekufuata kwa sababu nimekumisi sana.
Okay, tuachane na hayo. Unajua nini? Ile siku ile ambayo tumekutana kule, mimi kichwa kidogo kina mambo mengi. Nilisahau hata kukuuliza jina lako, wewe unaitwa nani?
Unataka jina langu?
Yeah.
Naitwa Kibibi.
Kibibi.
Eh.
Ah, sawa, ila jina lako zuri. Hapo pia nimelipenda, nimeendana na wewe mwenyewe.
Kaka.
Eh? Dada. Vipi?
Safi.
Unasemaje safi wakati unaona saizi umekuja usiku? Sielewi, unaonekana umechoka. Kimekukuta nini dadangu?
Wewe acha tu kakaangu. Yalonikuta huko nilipotoka. Shemeji yangu kanifukuza
Shemeji kakufukuza?
kama mbwa. Na isitoshe hajanipa hata nauli ya kupandia gari kuja nyumbani.
Pole sana dadangu.
Asante. Na huyu ni nani?
Dada bwana wewe ushaanza. Huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Kibibi. Na siku si nyingi Mwenyezi Mungu akipenda huenda akawa wifi yako.
Haya. Kibibi, mimi ndo wifi yako.
Nimefurahi kukufahamu.
Asante, karibu kwetu.
Asante.
Haya. Haya kaka, mimi naenda zangu maana nimechoka. Je, baba yupo?
Eh.
Ah, sawa, mimi ndo naenda.
Ila usije ukaambia kama mimi ni kwako.
Haya.
Maana maneno maneno.
Nampenda tu. Sababu ni mcheshi, japokuwa kachoka.
Lakini Kibibi, unajua nini? Mimi toka ile siku tunaonana. Eh? Yaani unajua mimi yani hata hiyo nilipokuwa ile eh? Unajua mimi mwenzio nikikuona tu kama hivi, hisia zangu za mapenzi zinaendaga mbali sana. Unajua mbali sana. Yaani kama unavyoona walivyolihamisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulitoa hapa na kulipeleka Dodoma.
Basi sawa kipenzi. Mimi naona tu niende. Nilikuja kukuona mara moja.
Kibibi, unavyosema unajua unaona kama wamekosa kwa sababu gani? Sawa kidogo umekuja kwenye mavazi ambayo lakini mimi najua nikupitishe sehemu gani ili wazee wako pale, mimi najua nikupitishe huku cha twende nikakufikia chumbani kwangu kimya tukapepetana wenyewe.
Ah, hamna. Acha tu niende. Siku nyingine sawa?
Unavyonifanyia sio vizuri. Kwa sababu gani? Sababu sisi wanaume wakati mwingine unaona vitu kama hivi, yani mwili unakuwa na washa washa, hapa unaona kama vile nimeoga mafuta ya petroli muda wote unalipuka, unajua.
Jali kipenzi. Tena usiwe na haraka, maana mimi ni wa kwako peke yako.
Kibibi. Acha kumpampa atafuna kibogole. Twende bwana.
Ah, usiwaze bwana. Usiku mwema. Siku nyingine. Kuwa mwelewa basi. Sawa? Mimi nakupenda.
Unajua tena unaponisikia tayari mwili ushapata msisimko fulani hivi.
Bwana bye, una maneno mengi.
Eh, bwana.
Bye.
Mwaliki bibi, hivi we ni nani? We ni nani? Maana washangaza marafiki jirani.
Mwenzako silewi sidhani, oh, sidhani. Nimekutana na malaika shetani. Oh jamani, Mwali Kibibi, mbona sausomeki? Mwali Kibibi, aueleweki wewe. Mwali Kibibi, hivi kwani wewe ni nani? Mwali Kibibi, mwali, yeah. Oh, kibibi, mama umejiponza mwenyewe, umejiponza.
Hili tatizo lishakuwa kubwa, na isitoshe mimi bado nampenda mume wangu, na mume wangu anamhitaji mwanaye Mage. Mimi ananipiga, ananifukuza nje, nadhalilishwa, kisa ni mtoto wake Mage. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba, naomba nimchukue Mage niende naye kwa baba yake.
Mama Mage, hivi unachokiongea wewe kinatoka akilini mwako au katika kinywa cha mdomo wako?
Baba, mimi nimeshachoka, sijui nifanye vipi sasa.
Alafu mama Mage, mwanangu, sio nikwambie. Huyu mumeo atakuwa tu na sababu zake binafsi. Kwa sababu mimi sijaona tatizo la wewe kufukuza nyumbani kwake, eh? Alafu binti yangu, wewe umelelewa hapa, umekulia hapa, hauko porini na utaendelea kuwa hapa hapa. Nadhani utakuwa umenisikia.
Lakini mama, mimi kwenye hili namuunga mkono baba, kwa sababu huu ugomvi unatokea chanzo ni mjomba wangu. Kagombana mumewe, kamfukuza kuja hapa nyumbani.
Hivyo nakisikia unachokiongea wewe au unaongea? Unajua uchungu wa mtoto wewe? Nakuuliza, unajua uchungu wa mtoto wewe? Unalopoka lopoka tu.
Sio kijua. Haya yote haya chanzo ni wewe hapa. Hivi laiti wewe hapo ungekuwa na mtoto, unafikiri mimi ningeaibika au ningenyanyasika au mamako angepata tabu? Maana mtoto wa kiume angekuwa na mtoto angekuwa anakaa hapa na tungesema huyu ni mjukuu wetu kabisa. Huyu inawezekana kabisa inapaswa aende kule, ila kwa sababu bibi yake atakuwa mpweke, ndio maana tunamng'ang'ania huyu mjukuu hapa.
Lakini baba, mimi naona hili jambo nakuwa na subira. Mimi naamini kabisa sio mtoto mmoja, mimi nitatoa zaidi ya tatu.
Hebu nyamaza huko. Eti jambo linakuwa na subira tu. Hivi unajua subira wewe? Unajua subira? Nataka nikwambie kitu. Haya yote haya. Haya yote wewe ndio chanzo. Dada yako yule amefukuzwa na shemeji yako. Mama Mage, usimsikilize kaka yako atakupotosha. Huyu Mage huyu mjukuu wangu mwenye kipenzi hataondoka hapa. Yeye kama baba Mage amekufukuza nyumbani na akasema hakutaki mpaka utofauti na mtoto, mwambie hivi, au utamfikisha salamu kwamba mtoto arudi na wewe ni mtoto wangu mimi, na pia hautorudi kwa baba Mage.
Lakini baba, mimi naamini wewe ndio kichwa cha familia hii. Lakini wewe huo ni mzee wangu, kumzuia mtu mtu ni shida tena nyingine.
Unaongea kitu gani? Eh? Unaongea kitu gani? Unajua unanikosea? Alafu usipoangalia nitakupiga makofi, nitakuchakaza. Si unanielewa? Bibi Mage, unaona anaponikosea heshima sasa? Ananikosea heshima ndio?
Kiukweli ni kweli amekukosea sana.
Pale nitakutandika makofi. Kumbuka siku zote mkubwa asemwe. Si unanielewa? Mama Mage, nataka nikwambie kitu kimoja tu, usimfuate kaka yako huyu, anakupoteza. Tena anakupoteza pakubwa. Wewe hapa hujaua, wewe hapa ni kwenu, wewe hapa ni kwako. Huyu mtoto ni wa kwako wewe na yule baba. Wewe una haki naye na yeye ana haki naye, lakini na sisi pia tuna haki naye. Sasa nakwambia Mage huyu hapa hataondoka.
Baba, kaka alichozungumza ni cha ukweli.
Sasa mtaka nichanganya. Kaka anachosema ni cha kweli, na wewe fanya mpango upate mtoto.
Maugomvi kwa familia Dele tu kuzozana, yeah. Mama na mwanae lelo nagombana, eti kisa mwanae bibi anataka mjukuu, yeah. Mume na lalama naye anataka mwanae, yeah. Ah, Mwali Kibibi hivi we ni nani?
Kweli jamani.
Kweli mama.
Mbona ulikuwa haraka sana mwanangu? Lakini sio mbali sana na hapa ninapoenda.
Hamna shida mama, nitakuja siku nyingine.
Mwanangu, toka tumetokea kule nimeona umenichangamkia kupitiliza sana. Unanifahamu mwanangu vizuri?
Nakufahamu.
Kweli eh?
Tuachane na hayo.
Kwani tuachane na hayo? Kwani mwenzangu unaitwa nani?
Mama, nitakwambia siku nyingine. Sidhani kama itakuwa vyema kukwambia sasa hivi.
Usifanyie hivyo mwanangu.
Hamna mama.
Yaani kutokana na mazingira tulionana mimi na wewe, eh? Yaani nimeona kama kuna ukaribu fulani unaingia. Nitajie jina lako nipate kuridhika binti yangu. Eh?
Unataka jina langu?
Ndio maana nimekuuliza.
Jina langu mimi naitwa Kibibi.
Kibibi. Ah. Ila sio mbaya, ila kutokana na urembo wako, uzuri wako na hilo jina, lakini haina shida.
Hata mimi pia nimekupenda. Pia hata wewe ni mrembo.
Kweli? Asante, nashukuru sana.
Ah, mimi ngoja niende.
Hapana, mbona una haraka binti yangu eh?
Hamna mama.
Yaani kutokana na jinsi ulivyonikarimu. Yaani ndani ya moyo wangu ukiufungua, yaani nimekukubali moja kwa moja. Kibibi binti yangu, pale nyumbani mimi nina kijana wangu. Unaonaje ukiwa mkwe wangu?
Sawa. Labda.
Sio labda bwana. Hili jambo la heri. Umeona? Mungu naye pia anatia shani zake.
Sawa. Basi siku nyingine.
Eti, eh?
Eh.
Wasalimie wazazi eh? Haya. Msichana mzuri na ni mrembo. Kwa nini labda wazazi wake wanamuita Kibibi? Okay, nisitaki kujaji sana. Unajua tamaduni zetu za Kiafrika. Utakuta binti mzuri lakini mara shida, sikujua, tabu. Okay. Maspana mwanangu.
Naam mama.
Mamako nimekaa, nimefikiria. Kwanza kwa hichi ambacho nataka kukuambia mwanangu. Kwanza naomba uniwie radhi baba, kwa sababu inawezekana kwa namna moja ama nyingine nikawa nimekukwaza, afu kwangu mimi nikajina na furaha. Maspana, mimi nimeona hakuna sababu ya mimi na wewe mwanangu kugombana kila siku, kutokuelewana humu ndani.
Ndio mama.
Hivyo basi nilichokiona mimi, inawezekana kabisa mwanangu tunagombana na wewe bure. Inawezekana labda mwanangu maskini ya Mungu una nyota, labda huna bahati ya kupendwa, au inawezekana pia kutongoza mwanangu mpaka hapa Mungu. Na ndio maana mwanangu nikatanguliza kwanza unisamehe. Mimi mwanangu binafsi nimekutafutia mchumba.
Maugomvi kwa familia, dele tu kuzozana.